Sasa mchakato wa siasa za magharibi mwa Kenya unazidi kutokota baada ya viongozi kutoka mrengo wa Linda Mwananchi wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutangaza msimamo na mwelekeo wao wanapojiandaa kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Viongozi sasa wanasema wamechoka na siasa za kuwatambua wachache, wakitangaza azma yao ya kuleta nguvu na sura mpya kwenye siasa za eneo hilo na hata kitaifa. Kevin Mutai anachambua zaidi kuhusu hatma ya chama cha Chungwa kundi hilo linapoanza kusimama na mwelekeo wao tofauti wa kisiasa.
Mwa Kenya inakadiriwa kuwa na zaidi ya kura milioni 3, ikiwa ni ngome inayozingatiwa kuchangia pakubwa kapu la siasa na hata uchaguzi wa urais. Macho yote sasa inalenga mwelekeo mpya unaozidi kushika kasi, kundi hili la viongozi wanaopinga serikali ya Broadbased likitoa mwelekeo mpya wa siasa za eneo hilo.
Sisi tumesema Natembeya sasa hapa kwetu yeye ndio king. Mahali akisimama Musalia yuko, Wetangula yuko, sisi tunatambua tu yeye. Yeye ndio ako juu ya hao watu. Mnakubaliana na hiyo?
Ni katika mkutano huu wa Jumapili ambapo pia viongozi hao wanasema iwapo wataamua kugombea kiti cha urais, basi Seneta Edwin Sifuna ndiye atakayepeperusha bendera yao. Wanadai wamechoka na siasa za spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ambao wako ndani ya serikali inayoongozwa na Rais William Ruto.
Hapa Western walikuwa wanasema kuna kasumba ati viongozi hawawezi kuketi pamoja wazungumze mambo ambayo ilikuwa imeshinda wale wengine, tumeimaliza na siku moja. Nataka nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa wewe kuamua kwamba hiki kikosi chetu cha Linda Mwananchi lazima tuende mpaka mwisho ili tuweze kukomboa taifa hili letu la Kenya.
Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, ati wasipokuwa viongozi ati mtu mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchapulizi hiyo tunafanya nini? Tunaikataa. Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike kura. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration.
Kuu zaidi ni kwamba hawatabanduka kutoka kwa ushirikiano wa mrengo wa Linda Mwananchi unaolenga kumenyana na UDA katika kura za urais. Ni hatua inayotazamiwa pia kuzua kiwewe ndani ya chama cha ODM na hata serikali ya pamoja, kwani sasa kutakuwa na pengo kubwa la kisiasa baada ya kubanduliwa kwa Sifuna kama katibu mkuu. Kwa mujibu wa kinara wa ODM Oburu Oginga, mazungumzo na UDA yangalipo, ila kwa sasa ni karata za kisiri zinazochezwa ili kuficha mpango huo mzima kwa upinzani.
If we try to make a coalition arrangement too early, we are going to give our opponents some clue of what we want to do, and they can shoot it from far very early. So we are not going to give them that opportunity.
Kwa upande mwingine, viongozi wa Linda Mwananchi wanasema wako tayari kuunda chama kitakachowapeleka debeni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, mpango kamili ukiwa ni kugura chama cha Chungwa.
Moshi ya tatu inasema iko chama inakuja, chama nyumba yetu, ambayo itaweka Linda Mwananchi na sisi wote pamoja kwenda mbele.
Kinachosubiriwa sasa ni ubabe, ikionekana wazi kwamba kuna mirengo inayochipuka kutoka kila mkoa ya kuwashawishi wapiga kura kwa ajili ya kura za Agosti mwaka ujao. Kevin Mutai, NTV.